Yes, mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports na tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tuko na mzee wa data Ramadhani mwana wa Mbwaduke. Mambo vipi?
Mimi niko vizuri, hofu kwako.
Ndio, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu pia niko poa.
Yes. Nami pia niko fresh.
Yes.
Namshukuru Mungu.
Nadhani ni wakati pia wa kuzungumza sasa kuelekea katika mchezo wa Simba.
Yeah.
Yes, game unajua itakuwa tough kweli kweli kwa sababu Raja wako nyumbani na tumezungumza mara kadhaa kwamba Raja hawapendi kupoteza mchezo katika mashindano haya.
Yeah. Kweli.
Mara nyingi wanapenda kutandika kutandika kutandika. Ndio shughuli ambayo wao wamezoea kwenye haya mashindano. Mchezo wa kwanza Ramadhani Mbwaduke katika ardhi ya nyumbani Simba walipoteza kwa idadi kubwa ya mabao. Wapi walikosea na wapi warekebishe ili kwenye mchezo huu kisitokee hicho ambacho kilitokea kwenye mchezo wa kwanza?
Kwa kumbuka haraka haraka wakati wanafungwa mabao matatu, sehemu ambayo naweza kusema sio kama walikosea, walizidiwa tu ujanja.
Ndio.
Sio kukosea, ni masuala ya mbinu haya. Kwa sababu licha ya kufungwa mabao 3-0, Simba ndo walikuwa dominant uwanjani kwa maana ya kucheza, lakini maeneo muhimu wale mabwana Raja wakawa wazuri zaidi kwenye maeneo muhimu.
Ndio.
Maeneo mengine kwa mfano unaona mpira wao wamemiliki 62%, lakini wamepiga pasi 523.
Ndio.
Raja wakati Simba wanafanya hivyo, wao wanaangalia tu, lakini wanajua Simba wakimiliki mpira kwa kiasi kile kikubwa, wanajua Raja kwamba Simba ni watamu, ni wazuri mno katika kile kitu tunaita soka biriani, soka sambusa, soka dubenga, soka nini, samba loketo.
Ndio.
Bas wao kwa sababu Raja ni wazuri katika kumiliki mpira, lakini siku wanacheza na Simba kwa Mkapa, huwezi amini, walisusa hicho tunachoita possession, wao wakamiliki position. Kwa maana kwamba nyuma kule ukuta wa kina Jamal Harkas, kina Ismail Mukaddem yule alikuja kufunga bao moja hapo, bao la tatu.
Ndio.
Lakini pia mabeki kina Bentaigi, wote walijipanga katika namna ambayo Simba umiliki wao mpira hauleti madhara langoni kwao. Kwa hiyo waliwaachia wamiliki wa mpira.
Ndio.
Sasa unajua wakati mwingine unapomiliki mpira usipoutumia vizuri, mpinzani wako akikudhibiti usiutumie vizuri, kumiliki kwako mpira kuna kuletea madhara wewe mwenyewe. Kwa sababu kumbuka, haiwezekani wewe unamiliki mpira alafu nyuma kukawa na watu wengi wamekaa na unacheza nyumbani. Ukimiliki mpira maana yake unakuwa offensive. Unakuwa wewe unaenda kushambulia, ndio tunachotarajia kwa kiasi kikubwa. Ni mara chache sana kwa unayemiliki mpira alafu uwe maeneo ya langoni kwako.
Ndio.
Hilo linafanyika mara nyingi kuelekea mwishoni mwa mechi wakati wewe unaongoza. Sasa unafanya hivyo ili kupoteza muda, refa amalize mchezo wakati mkiwa mmeshinda.
Ndio.
Lakini kama mnatafuta ushindi, mpira mnao nyinyi, hamwezi mkawa mnaumiliki alafu mpo kwenye eneo lenu. Si mtaenda? Na Simba katika kujenga mashambulizi yao, Raja walishawasoma, wanawategemea pia pamoja na mabeki wao. Hapa tunazungumzia Kapombe, tunazungumzia Shabalala.
Shabalala. Yes.
Na hata kwa kuangalia kwenye takwimu, hata sasa hivi hapa tukizungumza, ukiondoa Chama ambaye ameshapiga pasi 226, kati ya hizo 73% zikiwa kwenye eneo la upinzani, sawa na pasi 165.
Ndio.
Wanaofuatia kwa pasi bila kujali kama zimefika au hazijafika, na hesabu tu kwa ujumla ni Hussein Shabalala. Hapana, zimefika hizi, zimefika nazokutajia kwa mujibu wa CAF ni pasi 196 Shabalala, halafu anayefuatia mwingine ni Kapombe pasi 152.
Ndio.
Hapa tunapozungumza Shabalala ashapiga crosses 3. Hapa tunapozungumza Kapombe ashapiga crosses 2. Hapa tunapozungumza Kapombe ashakamatwa offside, yani kwenye eneo la mpinzani kazidi kuliko wachezaji wote mara mbili.
Yes.
Sasa wao kwa sababu walisha study kuhusu uchezaji wa Kapombe na Shabalala ambao ni tegemeo pia katika kujenga mashambulizi ya Simba, basi wao kwa wakati wanawachia Simba wanamiliki mpira, wakiupata wanapiga umumu kwa Kapombe, kwa Shabalala. Wakipiga huko wanawalazimisha mabeki wa kati sasa Onyango, Inonga watanue kwenda pembeni kwenda kukava hizo nafasi za Kapombe, Shabalala.
Ndio.
Inonga, Onyango wanapokwenda ama kwa Shabalala au kwa Kapombe, wanawalazimisha na wao viungo wao kina Kanuti. Kanuti siku ile kuwepo katika mechi ya 3-0, lakini hapo tunazungumzia kina Mzamiru, warudi waje wakave hizi nafasi ambazo mabeki wao wakati wametanua kulazimika kwenda pembeni kukava magaps za Kapombe au Shabalala.
Ndio. Ndio.
Wao sasa katika kubadilisha nafasi huu kwenda kuziba nafasi, kuna create nafasi nyingine kwao kuja kuvamia katika maeneo haya. Matokeo yake wakayatumia yale, wakafunga mabao matatu, ingawa mpira kwa kiasi kikubwa ulikuwa kwa Simba. Leo wanafanyaje sasa wakati wanacheza tena dhidi ya Raja?
Ndio.
Simba lazima wawe makini, maana yake kwa maana kwamba mabeki wao kupanda kwao kuwe na nidhamu ya hali ya juu, vinginevyo wajiwekee mpaka kwamba labda kufikia sehemu fulani ndio iwe mwisho. Ile kunogewa kwenda alafu kwenda kumimina maji. Wakati mwingine wakati mkienda safari wakiisitisha wakiudasa mpira tu inakuja kupigwa huko huko, inakuja matatizo.
Ndio.
Unaweza ukashangaa tena Simba kama wakirudia tena staili ile, unaachiwa mpira, mnaugonga mwingi, alafu kwao wakiupata wanafunga kiurahisi, kwa sababu wana watu wazuri wa kumalizia, especially hasa mtu kama Hamza Khaba ambaye mpaka sasa ana mabao matatu akiwa ni mfungaji Namba 2 katika wale wanaoongoza kwenye ufungaji baada ya Chama na Makabi Lilepo.
Ndio.
Yaani Clatous Chota Chama wa Simba ana mabao 4, assist 1. Lakini kuna Makabi Lilepo wa Al Hilal Omdurman ana mabao 4. Alafu wale wenye mabao 3 wale kuna huyu Hamza Khaba wa Raja, lakini pia yupo Cassius Mailula wa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo eneo ambalo naliona kwa haraka haraka, moja au mawili. Moja, umilikaji wenyewe wa mpira. Simba wawe makini wanapomiliki, basi wahakikishe wanapiga pasi za haraka kuliendea lango la Raja. Wakienda slow, wakienda taratibu taratibu, hizo hizo pasi zao zinaweza zikawaletea madhara. Mbili, Kapombe na Shabalala wanapopanda wawe makini. Wakati unafukuza mwizi, basi wahakikishe mlango umefunga.
Mlango wako umefunga. Yes.
Kwa sababu wakinogewa staili ile wanaoitumia ambayo imeibeba Simba mno katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mfano, ishafunga mabao 58 katika mechi 24, ni records. Imeibeba Simba mno katika mechi za awali za kuelekea hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Simba ilifunga mabao 8, imeruhusu moja tu. Ilifunga 2-2 dhidi ya Nyasa Big Bullets, yani 2 kule Malawi, 2 hapa, mabao 4. Ikaifunga Diagosto 3-1 kule kwao, alafu hapa ikaifunga 1-0, bao 8-1.
Ndio.
Haya mabao yalipatikanaje? Katika upatikanaji wake ni pamoja na kuwatumia zaidi Kapombe na Shabalala katika kudisturb, katika kuharibu mfumo, muundo wa ulinzi wa timu pinzani, alafu matokeo yake washambuliaji wao. Hapo tunazungumzia kina General Moses Phiri, katika hizo bao 8 alifunga mabao 5. Lakini kwa leo hii wanao kina Ntibazonkiza wakitumika, wanao kina Sako kama kawaida, watapata fursa ya kufunga kutokana na staili hiyo wanaotumia Kapombe na Shabalala.
Ndio.
Lakini wanapocheza kwa Raja, tukirejea swali lako la awali, wapi walikosea, nini wafanye? Mimi nikasema hawajakosea kivyo, ila walizidiwa mbinu. Sasa sijui labda ndo narudi mule mule kwenye swali lako kwamba walikosea, lakini ni kwamba ni umakini katika mabeki wao wa pembeni, wasinogewe mno kwenda kwenda mbele wakaacha nafasi, kwa sababu wakumbuke wanacheza na Raja, sio na Nyasa Big Bullets, sio na Diagosto, sio na KMC, wanacheza na Raja. Walifanya hivyo kwa Mkapa, wamejifunza, walicheza mpira mwingi sana, walishambulia sana, alafu wakala 3-0 safi.
Ndio.
Sasa leo ni matarajio kwamba Robertinho na benchi lake la ufundi watafanyia kazi eneo hili ili kupata matokeo yaliyo bora, ingawa ni matokeo ambayo hayatabadilisha chochote katika msimamo wa kundi lao la C, kwa sababu Raja mwenye pointi 13 ataendelea kuwa wa kwanza, Simba yenye pointi 9 itaendelea kuwa ya kwanza, kwa sababu ikishinda itakuwa na pointi 12.
Ndio. Sawa.
Nadhani nimejitahidi kujibu kile ulichokiuliza.
Mimi nikushukuru sana.
Shukran jazila, asante sana.
Asante. Yes.
Yes.
Ni Ramadhani Mbwaduke na mimi naitwa Nicholas John. Ni wapi Simba walipotea katika mchezo wa kwanza ama kipi ambacho waliteleza katika mchezo wa kwanza? Ramadhani Mbwaduke amesema kwamba Simba waliteleza tu kidogo na wakirekebisha 1 2 3 basi watafanya vizuri. Yes, mimi naitwa Nicholas John kama nilivyokuambia, na hii ni Data Sports no blah blah. Endelea kuwa nasi ili tukupe taarifa bora za michezo na burudani. Huru Express Air Cargo ndio habari ya mjini, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Nikushukuru pia wewe ambaye uko nyuma ya kamera Brian James kwa picha nzuri kweli kweli. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.